Vyema kumshukuru Bwana, ametenda maajabu. Ni vyema kumshukuru Bwana, ametenda maajabu. Ni vyema kumshukuru Bwana, ni vyema
Kule nje kama kungali na wagonjwa mnatuletea tafadhali. Can somebody give us a report from the desk of Pastor Overseer Nelson?
shukuru, tasema ni vyema, ni vyema, ni vyema, ni vyema,
Tabitha, I expect you to be outside there.
ni vyema.
Exercise your professional.
Kumshukuru, twakiri ni vyema, vyema, ni vyema.
Overseer Nelson,
Kumshukuru, twasema ni vyema, ni vyema.
let us worship Jehovah.
Twakiri ni vyema, ni vyema. Kumshukuru ametenda, twasema ni vyema. Tunakiri ni vyema,
Wapi mikono juu?
kweli ni vyema. Kumshukuru, twasema ni vyema, ni vyema. Kumshukuru yeye ametenda,
And today we don't have Pastor Joseph. Somebody should be taking care of the children.
kumshukuru Baba ametenda,
Pastor Joseph is not with us today. Somebody must take charge of the children.
kumshukuru Bwana ametenda, kweli ni vyema, ni vyema. Ametenda yeye, kweli ni vyema. Tunasema ni vyema sana kumshukuru, twatangaza ni vyema, kweli ni vyema kumshukuru, tunakiri ni vyema, ni vyema, ni vyema kumshukuru, tunasema ni vyema, ni vyema kumshukuru, yeye ametenda, kweli ni vyema. Tunasema ametenda, kweli ni vyema. Yeye ametenda, wacha tuseme ametembeza viwete, ametenda. Hiyo yote ni Shukuru ni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuru, shukuru kwa kuwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tumshukuruni Bwana, shukuru kwa kuwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tumshangilie Yesu wetu kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake zinadumu milele. Mshukuru, shukuru kwa kuwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshangilie Yesu.
A cripple has walked. A cripple has walked. Power. Cripple has walked. Glory. Cripple has walked. Jesus.
Cripple has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Jesus. Cripple has walked. Glory.
Cripple has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Revival.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Thank you.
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 Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Revival.
Cripple has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Revival.
Cripple has walked.
Power. Power. Jesus. Revival. Glory.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Revival. Power. Power.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Glory. Power.
Cripple has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Revival.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Fire.
Cripple has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Jesus. Power. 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 Glory. Power. Jesus. Mighty. Revival.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Revival.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Revival.
Cripple has walked.
Revival.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Power. Power. Power.
Cripple has walked.
Jesus. Mighty.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Revival.
Cripple has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Revival.
Cripple has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Revival.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Revival.
Cripple has walked.
Revival. Mighty.
Cripple has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Revival.
Cripple has walked.
Thank you.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Jesus.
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 Cripple has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Revival.
Cripple has walked.
Revival.
Cripple has walked.
Revival.
Cripple has walked.
Revival.
Cripple has walked.
Revival. Revival.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Revival.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Revival.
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 Cripple has walked.
To Jesus.
Cripple has walked.
Almighty.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Power. Jesus. Jesus.
Cripple has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked. Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Revival. Power.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Revival. Power.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Jesus.
Cripple has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Honor.
Cripple has walked.
To Jesus.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
To Jesus. Presence.
Cripple has walked.
To Jesus.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
To Jesus.
Cripple has walked.
Revival. Power.
Cripple has walked.
Revival. Power.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Revival. Power.
Cripple has walked.
Glory. Mighty.
Has walked.
Awesome.
Has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Praise to Jesus. Glory to Jesus.
Cripple has walked.
Glory to Jesus. Honor to Jesus.
Cripple has walked. Cripple has walked.
Glory to Jesus.
Cripple has walked. Cripple has walked.
Power.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Powerful.
Cripple has walked.
Glorious.
Cripple has walked.
Marvelous.
Cripple has walked.
Awesome.
Cripple has walked.
Powerful.
Cripple has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Powerful.
Cripple has walked.
Glory.
Cripple has walked.
Revival to Jesus. Glory to Jesus. Awesome. Powerful. Glorious.
Has walked.
Mighty.
Cripple has walked.
Marvelous.
Hallelujah.
Praises.
Tumeshakuwa hewani, tunashukuru Bwana. Haleluya. Tunangoja.
Blessed people, desist from calling the bishop's line right now, because any minute from now, precious people, the voice of the Lord will be live on air. This is the moment that we have been waiting for, precious people. Praise the Lord, my lords, the mightiest, mightiest prophets of the Lord, please.
Well, blessed people, the time now is probably 11 minutes past midday East African time. Again, this is Sunday coming to you directly, coming to you live into your Sunday services, blessed people, at about 12 o'clock. I have about 12 minutes past 12 p.m. East African time. And this is a mighty, mighty, mighty time, a mighty day. The Lord spoke about this day, and I came to you, blessed people, in the mighty name of Jesus. And I know you are assembled in your respective altars across this nation of Kenya, this very blessed country and nation of Kenya, the land of the end-time revival, the land of the revival of the Bible, the historic revival of the Lord. And at this time, blessed people, I have come to bless you and to decree the authority of the eternal blood of Jesus and raise your cripples from all over this land in the mighty name of Jesus, that at this decree the Lord Jesus will lift up the cripples from every altar, every region, every county, every town, every village, every single corner of this land. And as I come to you, two cripples have already gotten up and walked away to in fulfillment of the prophecy I gave you, blessed people. When I said I have seen this day, and the Lord showed me that as I was raging and raving to come to you, then already the fire that goes ahead lifted cripples, celebrations broke out. So that's why I come to you at this hour, and I come to you because Jehovah Elohim, Jehovah Adonai, Jehovah Chezek, the Lord my strength, Jehovah Bara, the Lord our creator, Jehovah Chereb, the Lord thy sword, Jehovah Elyon, the Lord Most High, he has spoken with the people, Jehovah Eli, the Lord my God, Jehovah Yasha, the Lord our Savior, Jehovah Goel, the Lord thy Redeemer, Jehovah Danan, the Lord our Defender, has spoken with me about this day, blessed people, and about also the glorious coming of the Messiah, and how this time and this visitation is meant to prepare the nations, prepare the church, prepare humanity, prepare the universe, prepare the entire earth for the glorious coming of the Messiah. Jehovah Goel, the Lord thy Redeemer, Jehovah Hosea, Jireh, Sori, Jehovah Magen, Mashi, Kabodi, Imeku, Hashofet the Judge, Jehovah Mephalti, our Deliverer. He has spoken with me, blessed people, about the glorious coming of the Messiah. And that's why the Lord is announcing to the four ends of the earth that the hour has come for every nation to now prepare the way, to deliberately prepare the way for the glorious coming of the Messiah. That every nation needs to repent and turn away from sin and receive Christ Jesus as Lord and blessed Savior, our Redeemer. And that when you do so, you shall be saved. Saved from the wrath of God that is coming. And that's why the Lord has brought the visitation of this hour to be able to unsettle you, to move you, to disturb you, to shock you, that you may begin now focusing attention on the glorious coming of the Messiah. And that's why right now, I am standing here right now and speaking into each of your altars, all the churches all over this country and all the nations across the earth, all the continents from Europe all the way To Africa, to Asia, Australia, New Zealand, America, North America, Central America, South America, all over the earth, the islands, Fiji, Tonga, everywhere globally now. I am lifting up my left prophetic arm in the mighty name of Jesus. And I now decree the eternal blood of Jesus to flow into each of your churches. All across this land of Kenya, the eternal blood of Jesus will wash you and will heal you, that now the cripples may get up and walk away in the mighty name of Jesus. So I command your cripples to begin getting up now. The crippled legs to be strengthened in the mighty name of Jesus. That the bones may be strengthened, that the muscles may be strengthened, that the nerves may be fixed, restored and activated. The central nervous system, the brain, may coordinate movement, that they may get up and walk away in the mighty name of Jesus. I now use my most terrible prophetic tongue, that the fire of the Lord may leave my tongue and enter each of your altars, each of your churches, and that it may touch the blind eyes, totally blind, and pop them open in the mighty name of Jesus. But let the blind now get up. I command your blind eyes to pop open and see now, to see people clearly. In the mighty name of Jesus. And right now, standing before the council of Jehovah, the council of the Lord, Jehovah Rohi, the Lord our shepherd, Jehovah Shalom, the Lord our peace, Jehovah Tsidkenu, the Lord our righteousness, Jehovah Nahe, the Lord that smiteth the unrepentant nations, Jehovah Mashi, our refuge, Jehovah Kabodi, the God of glory. I stand before the council of the Lord, and I decree the eternal blood of Jesus to cover every altar, every church that is tuned in. But the deaf ears may now pop open, become sensitive until they close their ears. Cannot use my terrible tongue now to command your deaf ears to pop open in the mighty name of Jesus, that the deaf may hear and run away from sound. Become very sensitive in the mighty, most glorious name of Jesus Christ, our Lord and blessed Redeemer, blessed Savior. I stand here today in the council of the Lord Jehovah, the Lord Jehovah Eli, Jehovah Adonai, Jehovah Maoz, Magen, Mephalti, Ori, Jehovah Seli, Jehovah Shammah, Jehovah Sori, Jehovah Jireh, Goel, Kana, the mighty God of Israel. In the mighty name of Jesus, I decree that every condition must now submit to the authority of the eternal blood of Jesus. Let everybody receive their healing now, all over the country, all over the world, in the mighty name of Jesus. I now command the cripples to get up all across this country and walk away, learning to balance, walking and falling, walking and falling and stabilizing, and walking away and running and laughing and crying. Hallelujah! In the mighty name of Jesus. I command the blind eyes to listen to me now and pop open in the mighty name of Jesus with my terrible prophetic tongue, the tongue of the Lord. I command deaf ears to pop open, become sensitive, every condition. I cast HIV virus. I cast the virus from your blood and delete it from your blood, that your doctors may test and find no virus up to DNA level. I decree that cancer will dry up in the mighty name of Jesus. HIV virus will disappear from your blood in the mighty name of Jesus. Tumors will dissolve now and burst out. I now lift up My left prophetic arm towards the Lord, and everybody receive your healing now in the mighty name of Jesus. Let the fire of the Lord now leave my head and touch you in your churches and touch everybody and raise cripples, open blind eyes, open deaf ears, heal broken knees, broken hips, broken ribs, broken skulls, heal mental conditions, restore them, dissolve tumors, dissolve diabetes, dissolve hypertension, dissolve leukemia from the blood, delete HIV. Everybody receive your healing now in the mighty name of Jesus. It is finished now. The Messiah is coming.
The decree has already been made. We have received our healing by faith. The Lord has spoken.
Bwana amenena.
And we know.
Na tunajua.
And we know.
Na tunajua.
None of the words of these two dreadful prophets
ya kwamba hakuna maneno ya huyu au manabii wakuu wa kutisha ambayo inaanguka mchangani.
that falls to the ground, You can see the authority in them.
Unaweza kuona mamlaka ndani mwao.
I know and I know that it is done.
Ninajua na ninajua ya kwamba imeshafanyika.
We are going to celebrate.
Tunaenda kusherekea.
Hallelujah.
Hallelujah.
So I know the medical team,
Kwa hivyo najua kikundi cha madaktari
they are taking up their task
wanachukua jukumu lao
because we want to celebrate.
kwa sababu tunataka kusherehekea.
As they do that, we will start with the very recent one.
Wanapofanya hivyo, tutaanza na muujiza wa hivi majuzi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Muhonja is here with us.
Muhonja ako hapa na sisi.
We want to celebrate.
Tunataka kusherekea.
As the medical team find out,
Wakati kikundi cha madaktari kinapata kutambua, na ninataka kuamini
and I want to believe our distinguished guests,
wageni wetu wabarikiwa, waheshimiwa ambao wamekuja leo,
waheshimiwa, that came today, they came by faith
walikuja kwa imani kukutana na muumbaji wao katika hali zao.
to meet their creator in their condition. They have heard the Swahili translation.
Wamesikia ile tafsiri ya Kiswahili.
Hawatasema wamalobangiza lusungu kuliri tave.
Hawatasema walikuwa wakiongea tu Kizungu hatukusikia.
Mwakula.
Je, mmesikia?
Mwakula. Muulie
Mmesikia
ya kwamba the prophets have decreed healing.
kwamba manabii wametangaza uponyaji.
Whatever condition you have,
Hali yoyote ambayo uko nayo, uwe ni kiziwi, uwe ni kiwete, uwe ni kipofu, uwe uko na ugonjwa wa kisukari, uwe uko na ugonjwa wa msukumo wa damu, uwe uko na virusi vya ukimwi, hali yoyote ile,
whether you are deaf, whether you are crippled, whether you are blind, whether you have diabetes, whether you have high blood pressure, whether you are HIV, whatever condition, they have decreed healing
wametangaza uponyaji
by the power of the blood of Jesus.
na nguvu za damu ya Yesu.
Therefore, we are here to celebrate.
Hivyo basi tuko hapa kusherekea.
Hallelujah.
Hallelujah.
This girl you are seeing, already she's walking.
Huyu msichana ambaye mnamuona tayari anatembea.
Where are the handlers? Wekeni hapa, wekeni hapa tu. Hallelujah.
Hallelujah.
So please, behind there, don't hide there. We are in a celebratory mood.
Kwa hivyo kule nyuma msijifiche, kule nyuma tuko katika ile hali ya kusherehekea.
Something big is here.
Kitu kikubwa kiko hapa.
And many good things are cooking
Na mambo mengi sana yanatengenezwa
in the curtain, behind the curtains.
nyuma ya pazia.
We are here to celebrate.
Tuko hapa kusherehekea.
I want the handlers to take the stage.
Nataka handlers wakapate kuchukua usukani.
And I think because of the congestion,
Na ninatumai kwa sababu ya kujazana,
we may not Do here. Let us just celebrate from there.
Hatutaifanya hapa. Wacha tusherekee tu kutoka huko.
This girl is walking.
Huyu msichana anatembea.
She's walking. You have already seen on the screen.
Anatembea tayari, tumeona katika runinga.
We want to celebrate Jehovah.
Tunataka kumsherekea Yehova Muhonja.
Muhonja. And you know the prophets decreed last
Glory, Mwonja, mighty Jesus, power, Jesus, Jesus, glory, mighty, glory, mighty Jesus, glory, power, Jesus, mighty Mwonja house, Jesus, Mwonja has walked, Mwonja has, Jesus, Mwonja has, glory, Mwonja has, mighty power, Jesus, mighty power, power, Jesus, mighty glory, Jesus, revival, mighty Jesus, glory, mighty power, Jesus, mighty glory, mighty Jesus, mighty, mighty Jesus, Mwonja, power, Mwonja, glory, Jesus, mighty revival, glory, Jesus, power, mighty glory, Jesus, Mwonja, mighty power, Jesus, glory, revival, Jesus, thank you, mighty Jesus, glory, Jesus, fire, revival, power, glory, Jesus, mighty Mwonja, Jesus, Mwonja, glory, revival, revival, Mwonja, glory, Mwonja, power, mighty, revival, glory, power, Jesus, revival, mighty, Jesus, glory, fire, Jesus, power, Jesus, mighty, Mwonja, revival, Mwonja, glory, power, Mwonja, revival, Mwonja, awesome, revival, Mwonja, glory, power, Jesus, glory, Mwonja, revival, Jesus.
Aurelia, where are you? Tafadhali wale wamama walikuja na watoto, wale wamama walikuja na watoto viwete, jaribu kuweka mtoto chini uone, kwa sababu tangazo limekwisha fanyika.
Vigelegele kwa
Na Mungu akinena amenena. Yeye ni Mungu mwenye mamlaka. Na damu ya Yesu ina mamlaka. Usipotelee hapa, hapa tayari ni muujiza iko. Weka mtoto wako chini uone vile Mungu ametenda. The Lord is mighty.
Bwana ni mkuu.
He is the Lord of Lords.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Hallelujah.
Haleluya.
We thank the Lord so much.
Namshukuru Bwana sana.
You may be seated.
Naweza kuketi.
I know
Ninajua
that the Lord
ya kwamba Bwana
has come to us today
ametujia siku ya leo na ameamrisha uponyaji.
and he has decreed healing. And I want to help those who came for the first time.
Nataka kuwasaidia wale ambao wamekuja kwa mara ya kwanza.
This girl you have seen here,
Huyu msichana ambao mmemwona hapa
though today she may be shy because of many people,
leo hii anaweza kuogopa kwa sababu ya watu wengi,
but you've watched on the screen.
lakini umetazama katika runinga.
Last year when we went to the meeting in Nakuru,
Mwaka uliopita wakati tulienda kwa mkutano Nakuru,
the meeting was in December.
mkutano ulikuwa katika mwezi wa Disemba.
She was taken to the meeting.
Alipelekwa kwenye mkutano.
She came back still yet to walk.
Alikuja, alirejea kama bado hajatembea.
Maybe we can give the father the microphone
Pengine tutampea baba yake kipaza sauti atupe ushuhuda.
to give us a testimony. Where is Elphas?
Wapi Elfas?
Elphas, you can tell us briefly
Elfas, unaweza kutuambia kwa ufupi
that Mwonja came back still not walking, but what happened that now we are celebrating her?
ya kwamba mmoja alirejea kama bado hajatembea, lakini kile ambacho kilitendeka sasa tunamsherekea.
Hatujambo. Hatujambo wapasta wote na watu wenye wako kwa kanisa. Tujambo tena. Tujambo tena. Sasa mi nashukuru sana huyu mtoto wangu wenye nilikuwa nyumbani, wenye walitoka huko Nakuru. Nikakuwa tu nyumbani tu kwa kazi tu yangu. Nikaona tu mtoto ameanza kutembea. Sasa hiyo siku siwezi kumbuka. Ilikuwa kweli sana. Mama wangu ndo alikuja akatayarisha mtoto, akaniambia sasa mi nataka niende Nakuru na mtoto. Mi nikamwambia sawa, mi siwezi fika huko, siwezi wacha ng'ombe. Wewe enda. Wewe enda na mtoto. Alafu akaniambia sasa usifunge simu. Sasa simu yangu hizi masimu za touch hizi unajua tu zinafika mahali zinaharibika.
Na unajua watu wanacheka Elfas, unasema huwezi acha ng'ombe kwa sababu hujatuambia kwamba unakaa peke yako na ilianzia wapi ndio uanze kuishi peke yako. Unajua wanashangaa tu bwana ng'ombe peke yake.
Unajua mimi ni Elfas kutoka huko Mlalo. Sasa mmejua mimi naishi mimi peke yangu. Bibi alienda akaniwachia mtoto. Iko nilikuwa nimetengeneza nini lanji na nyama, ugali na nyama. Mtoto akakula. Haya, kesho yake mimi niko tu kwa mashughuli, naona mtoto amesimama, ameanza kutembea miguu mbili akaanguka. Miguu mbili anaanguka. Mpaka nikashangaa, kwani hii ni majaribu ama nini? Nikakimbia kwa mama yangu huko. Mama yangu umejua ako mbali na mimi. Nikamwambia, mtoto wenye ametoka Nakuru, naona anatembea miguu mbili anaanguka, miguu mbili anaanguka. Mpaka mama yangu tena akashangaa. Nikamwambia, kweli Mungu kweli yako. Mungu kweli yako. Ni hayo tu, mimi nashukuru Mungu. Huyu mtoto anatembea, anafika mahali miguu sijui anachoka miguu, lakini anatembea. Hata nyinyi mmemuona tu hapa kwa TV hapa.
Huyu mtoto ametembea. Elfas, asante.
Yeah.
Asante. What I wanted to say
Kile nilitaka kusema
is that those who came today,
ni kwamba wale ambao wamekuja leo pengine kwa mara ya kwanza na hali zao, na leo hii
maybe for the first time, with their conditions, and today, the Lord purposed by himself
Bwana alikusudia yeye mwenyewe
to gather us together
kutukusanyika pamoja
that he may bring this degree of healing.
ya kwamba akaweze kuleta hii amri ya uponyaji.
So you may think nothing has happened,
Waweza kuwazia hakuna kitu ambacho kimefanyika,
but the word of God has power.
lakini neno la Mungu linalo nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Where is Javan?
Wapi Javan?
Lusiru.
Javan Lusilu
He went away.
Okay. There are those who are in our midst. Alice Habai is here.
Tuna wale ambao wako miongoni mwetu. Alice ako hapa.
Alice, please.
Alice tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu.
Java. Well, not here. Huh?
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu kwa umbali amenitoa, kwa sababu kama si manabii wa Bwana singekuwa nasimama jinsi nimesimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimekuwa kiwete kwa miaka 39 chini mavumbini. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa amri moja tu ya manabii wa Bwana nikaweza kusimama na sasa natembea, namshukuru Mungu. Mimi nikaamka na nikatembea. Mguu wangu wa kulia haukuwa na goti, yani kneecap, lakini akaniumbia kneecap mpya.
Amen. Amen. Asante sana. Javan Lusiru, wewe unatembea, tuambie ilikuwaje?
Haleluya.
Amen.
Yesu izomye.
Amen.
Nilikuwa nafanya kazi ya huku Mbale ya Watchman 2012 mwezi wa 4. Wakati nilikuwa natoka kazini ndio nilikutana na majambazi wakanigongea hapo Mbale. Wakanivunja sana yani, nikakaa tu nyumbani. Lakini wakati yani sasa mkutano ilikuwa yani hapa Mzuru nilikaa miaka 6. Basi wakati yani sasa mkutano ulikuwa mzuri, nikaona watu wanakuja kwangu kunitembelea, wakasema unakubali kwenda kwa mkutano mzuri? Nikamwambia ikiwa saa hii nipelekeni. Basi wakasema yani Jumapili watakuja kunichukua. Ilikuwa 2017 December tarehe 1. Ndio nikakaa, wakanipeleka yani mpaka huko yani gate namba 1, wakaniambia, wakaniuliza maswali nikawajibu. Basi wakaniambia yani wewe ngoja, yani wewe kaa hapa. Wakanikalisha kwa kiti hapo, yani nikakaa, ikafika saa 8.
Tulu Primary.
Tulikuwa tumekusanyika katika shule ya msingi ya Mzulu.
And the prophets, just as they decreed today,
Na manabii jinsi ambavyo wameamrisha siku ya leo, hiyo amri ilikuja kote kote toka Nairobi na ikamuinua Javan, na leo hii ako kwa miguu yake.
that decree came all the way from Nairobi and raised Javan, and today is up on his feet. Amen. Hallelujah. Amen. So there is nothing impossible with God.
Hallelujah. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu.
So just believe that today you are visited.
Kwa hivyo amini tu ya kwamba leo umetembelewa.
Hallelujah. Believe you are visited.
Hallelujah. Amini kwamba umetembelewa.
Amen.
Amina.
Thank you, Javan.
Asante Javan.
The Bible says in Ecclesiastes
Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri mlango ni wa 3 mstari wa 14.
chapter 3, verse 14, it says, somebody read me King James. I think I'm in love with King James. As I read the NIV, it says, I know that everything God does will endure forever. Nothing can be added to it and nothing can be taken from it. God does it so that people will fear him.
Kitabu ni cha Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 14. Inasema, ninajua kwamba kila kitu anachokifanya Mungu kitadumu milele. Hakuna kinachoweza kuongezwa au kupunguzwa. Mungu hufanya hivyo ili watu wamche yeye.
Ecclesiastes 3 verses 14, it says, I know that whatever God doeth, it shall be forever. Nothing can be put to it, nor anything taken from it. And God doeth it that men should fear before him.
Hallelujah.
Haleluya.
So today, the reason we are gathered here,
Kwa hivyo leo, sababu ambayo tumekusanyika hapa,
we are living in a time that the Lord is speaking to the church.
tunaishi katika majira ambayo Bwana analizungumzia kanisa.
We are living in a time that the Lord is speaking to a generation.
Tunaishi katika majira ambayo Bwana anazungumzia kizazi.
We are living in a time that the Lord is speaking through his two dreadful prophets.
Tunaishi katika majira ambayo Bwana anazungumza kupitia manabii wake wa kutisha.
We are living in a time that God is seeking man to return to him.
Tunaishi katika majira ambayo Bwana anamtafuta mwanadamu amrejee.
He is seeking the attention of man.
Anatafuta ile umakinifu wa mwanadamu.
We are living in a time that God desires that man may come back to understand the reason he was created.
Tunaishi katika majira ya kwamba Mungu atamani kwamba mwanadamu akaweze kurejea na kuelewa sababu ambayo aliumbwa.
And the Bible says in the book of Revelation,
Na Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango ni wa 14 kuanzia mstari wa 6.
chapter 14, from verse 6, and I would ask the Brenda to read.
Nitamuulizia Brenda asome.
Revelation chapter 14 and verse 6, the word of the Lord says, "And I saw another angel fly in the midst of heaven, having the everlasting gospel, to preach unto them that dwell on the earth, and to every nation and kindred and tongue and people, saying with a loud voice, Fear God and give him glory, for the hour of his judgment is come, and worship him that made heaven and earth and the sea and the fountains of water."
Hallelujah.
Kisha nikamwona malaika mwingine akiruka juu angani, naye alikuwa na injili ya milele ya kuwatangazia wale waishio duniani, yaani kwa kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kubwa, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imewadia. Mwabuduni yeye aliyeziumba mbingu, dunia, bahari na chemichemi za maji.
Hallelujah. We are living in a time
Haleluya. Tunaishi katika majira
that God desires that the inhabitants of the earth
ya kwamba Bwana anatamani kwamba wakazi wa dunia waweze kujua na kuelewa
may know and understand the reason they were created.
sababu ambayo waliumbwa.
And one of the reasons that you were created for
Na mojawapo ya sababu ambayo uliumbwa kwayo ni kumhofu Bwana na kumwabudu na kumpa utukufu.
is to fear God and to worship him and to give him glory. And he's also desiring that you may know that we will not dwell here on earth forever.
Na pia anatamani ya kwamba uweze kujua ya kwamba hatutadumu hapa duniani milele.
Hallelujah.
Haleluya.
That we will, in this life of this earth,
Ya kwamba katika maisha ya hapa duniani tutaondoka
we will exit and we will all be brought to judgment.
na sote tutaletwa katika hukumu.
So before the judgment comes,
Kwa hivyo kabla ya hukumu kuja, Bwana ananena kupitia manabii
the Lord is speaking through the prophets to bring us back to understand the purpose of our creation,
kutuleta kuelewa umuhimu wa kuumbwa kwetu, ya kwamba tuweze kumhofu Mungu, tuweze kumwabudu yeye, kuweze kumpa utukufu na maisha yetu.
that we may fear God, that we may worship him, that we may give him glory with our lives. And so the things that we can witness today,
Na kwa hivyo mambo ambayo tunaweza kushuhudia siku ya leo,
the healing we can witness,
uponyaji ambao tunaweza kushuhudia
as we saw in Ecclesiastes
kama jinsi ambavyo tumeona katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 3, mahali ambapo Biblia inasema, na ninajua kile chochote ambacho Bwana anafanya, hakuna kitu ambacho kinaweza ongezwa wala kuondolewa, kwa maana Bwana anaifanya
chapter 3, where the Bible says, and I know whatever the Lord does, nothing can be added and nothing can be removed. For the Lord does it that people may fear him.
ya kwamba watu wakamhofu.
Many times people have lived as though their lives are their own.
Mara mingi watu wameishi kana kwamba maisha yao ni yao tu.
Even if you tell them there is God,
Hata kama utawaambia kuna Mungu, hawaelewi, hawaamini.
they don't understand. They don't believe. But because God wants people to fear him
Lakini kwa sababu Mungu anataka watu wamhofu na kumwabudu, kwa hivyo amekuja kujidhihirisha yeye mwenyewe na hizi miujiza, ya kwamba uweze kuona
and to worship him, so he has come to reveal himself by these miracles that you may see that it is the God who has the power.
ya kwamba Mungu anatenda nguvu.
It is God who has the power over creation.
Ni Mungu ambaye ako na nguvu juu Juu ya uumbaji.
Hallelujah.
Haleluya.
And he released Jesus Christ.
Na anamwachilia Yesu Kristo.
Aliwachilia.
Aliachilia Yesu Kristo kufa msalabani,
To die on the cross. That he may reconcile you
ya kwamba akaweze kukurejesha, kukurejesha kwake, kwa sababu aliyokuumba kumwogopa, kumwabudu, kuishi na yeye katika umilele kule mbinguni.
back to himself. For the reason he created you to fear him, to worship him, to live with him in eternity in heaven. Hallelujah.
Haleluya.
So he's working miracles to prove to you that he is God.
Kwa hivyo anafanya miujiza kukuhakikishia ya kwamba yeye ni Mungu, kukuhakikishia kwamba ako na nguvu, kukuhakikishia kwamba alikuumba, kukuhakikishia kwamba damu ya Yesu ambayo ilitumwa msalabani, ambayo inaleta upatanisho, ambayo inakukomboa, iko na nguvu.
To prove to you that he has power. To prove to you that he created you. To prove to you that the blood of Jesus that was shed at the cross that brings reconciliation, that redeems you, has power. Hallelujah.
Haleluya.
He desires you to know him, to fear him, to glorify him.
Anatamani wewe kumjua, kumhofu, kumtukuza.
That is why today we gathered here to wait on him, to know that he is God.
Hiyo ndio sababu leo hii tumekusanyika hapa kumngojea, kujua kwamba yeye ni Mungu.
Hallelujah. So besides just the healing,
Haleluya. Kwa hivyo kando ya uponyaji, Mungu anakutaka kujua kwamba yeye ni Mungu wako, kwamba uweze kumhofu, na kwamba kuna wakati ambaye anakuja mbele, ambapo anakuja kuhukumu.
God wants you to know that he is your God, that you may fear him. And that there is a time that is coming ahead where he is coming to judge. So he wants you to believe in him, to give him your life, that you may escape the judgment that is coming.
Kwa hivyo anataka wewe kuamini ndani mwake, kumpa maisha yako, ili kwamba ukaweze kuepuka hukumu ambayo inakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
You have seen by your own eyes
Umeona kwa macho yako mwenyewe ya kwamba Mungu anazo nguvu
that God has power to raise people, cripples
kuwainua viwete kutoka kwa mavumbi.
from the dust. He says the same God who will judge sinners.
Ni yule Mungu tu ambaye atahukumu watenda dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
He is soliciting your soul.
Anavutia nafsi yako, anatafuta nafsi yako.
Anatafuta. The reason Jesus died on the cross
Sababu Yesu alikufa msalabani
was for your soul to be redeemed.
ni kwa nafsi yako kukombolewa.
I want us to stand up that we may receive Jesus.
Nataka tusimame kwamba tumpokee Yesu.
Jesus is coming.
Yesu anakuja.
The reason God is doing these miracles,
Sababu Mungu anafanya miujiza hii ya kwamba uweze kumjua, kwamba uweze kumhofu, kwamba uweze kuamini ndani mwake, uweze kumwabudu, na kwamba uweze kujua kwamba anakuja kuhukumu.
that you may know him, that you may fear him, that you may believe in him, that you may worship him, and that you may know that he is coming to judge. I want us to stand and lift up our hands
Nataka tusimame na kuinua juu mikono yetu
that we may give our lives to Jesus.
kwamba tukaweze kupeana maisha yetu kwa Yesu.
Repeat this prayer after me.
Rudia ombi hili baada ya naibu wa askofu mkuu.
Sema, Baba Mungu mkuu,
Baba Mungu mkuu, leo hii
leo hii niko uweponi mwako,
niko uweponi mwako, nimetambua wewe ni Mungu wa pekee na wa kweli, una mamlaka juu ya maisha yangu na juu ya maisha ya kila kiumbe.
nimetambua wewe ni Mungu wa pekee na wa kweli, una mamlaka juu ya maisha yangu na juu ya maisha ya kila kiumbe. Nimeona mamlaka iliyoko katika damu ya Yesu ambayo inainua viwete toka mavumbini, na ninaamini, nafungua moyo wangu, Yesu Kristo uingie, unisafishe kwa hii damu na mamlaka ya hiyo damu iniweke huru, ufute jina langu kutoka vitabu vya mauti, na uandike jina langu kwa kitabu cha mwana kondoo cha uzima wa milele, Utakapokuja kuchukua kanisa, nami vile vile unikumbuke.
Nimeona mamlaka iliyoko katika damu ya Yesu ambayo inainua viwete toka mavumbini, na ninaamini, nafungua moyo wangu, Yesu Kristo uingie, unisafishe kwa hii damu na mamlaka ya hiyo damu iniweke huru, ufute jina langu kutoka vitabu vya mauti, na uandike jina langu kwa kitabu cha mwana kondoo cha uzima wa milele. Utakapokuja kuchukua kanisa, nami vile vile Unikumbuke.
Asante Yesu, kwa kunipenda, kwa kunisamehe, na kwa kunipokea.
Asante Yesu kwa kunipenda, kwa kunisamehe Na kwa kunipokea.
I'm praying.
Ninaomba.
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina kuu la Yesu, tunakushukuru sana.
we thank you so much. We thank you for the authority in the name of Jesus
Tunakushukuru kwa mamlaka katika jina la Yesu
and the power in the blood of Jesus.
na nguvu katika damu ya Yesu, kwa sababu tunajua
Because we know that there is the wonder-working power
kuna zile nguvu ambazo zinafanya maajabu katika damu ya Yesu.
in the blood of Jesus. We have witnessed the cripples that are walking.
Tumeshuhudia viwete ambao wanatembea,
And today you have also decreed healing
na leo hii tena umeamrisha uponyaji katika hilo jina kuu
in that mighty name and in that power of the blood.
na katika hizo nguvu za damu.
And today, my Father, we repent of all our sins
Na leo hii Baba yangu, tunatubia dhambi zetu zote tunapofungua mioyo yetu ya kwamba Yesu Kristo
as we open our hearts that Jesus Christ, who resurrected from the dead
aliyefufuka kutoka kwa mauti
and who has power to resurrect us
na aliye na nguvu kutufufua
from our dead spiritual life,
kutoka katika maisha yetu ambayo yamekufa kiroho,
that we may live with him
ya kwamba tuweze kuishi naye
as we look forward for his coming.
napotazamia kuja kwake.
Father, today we surrender
Baba, leo tunajisalimisha
that the righteousness that Jesus Christ purchased for us on the cross
kwamba uhaki ambao Yesu Kristo alitununulia msalabani
may be established in our hearts,
iweze kuimarika katika mioyo yetu,
that as he comes to take the church,
kwamba anapokuja kulichukua kanisa
we may be among the number.
tuweze kuwa miongoni mwa idadi.
Thank you, Holy Spirit,
Asante Roho Mtakatifu kwa kutupenda
for loving us and for coming through for us.
na kwa kutujilia sisi.
We appreciate you and we bless you.
Tunakushukuru wewe na tunakubariki.
In Jesus' mighty name we pray.
Katika jina kuu la Yesu kuu tumeomba.
Amen.
Amina.
You can shout a big amen.
Unaweza piga kelele amina kubwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
We know we will never remain the same.
Tunajua hatu
Haleluya, twakupa wastahili heshima Bwana, wastahili heshima pamoja na sifa. Haleluya, twakupa, pokea.
For the Lord.
Acha tumpigie Bwana makofi.
Praise the Lord.
What the Lord has done, it has to overflow from your heart.
Kwa sababu ya kile Bwana amefanya, inafaa kutoka katika moyo wako,
And automatically you lift up your hands
na hivyo tu kimakusudi toke kati, uinue mikono yako katika sifa kwa Bwana, kwa sababu ametupenda, ametuonyesha kibali chake, amemuinua huyu msichana.
in praise to the Lord, because He has loved us. He has shown us His favor. He has raised this girl. Who would have raised this girl
Nani angelimuinua huyu msichana kutoka kwa hali ya kutamausha?
from the deplorable condition? And on that note, I want to say, when the Lord does such good things
Na kwa hivyo nataka kusema, wakati Bwana anapotenda kitu kizuri kama hicho katika eneo letu, pia hata msikilizi redio, lakini unapoenda katika uwanja,
in our region, it is also good listening to the radio. But when you go to the ground, if the villagers could come and dance,
wakati wanakijiji iwapo angalikuja na kucheza densi, lakini wewe ambaye ni wa hapa, ni nani anajua uzito?
but you who belong here, who knows the gravity? Anyway, I cannot say you know the gravity if you didn't come, because if you knew the gravity, you would have run there.
Usiwezi sema ya kwamba hukujua uzito kwa sababu ametuonyesha, sio kwa sababu tumefanya jambo lolote bora.
On us, not because we have done any good thing. If you would have gone by our deeds,
Iwapo angalia matendo yetu, hatungeliona hii.
we could not see this. But because, hallelujah.
Haleluya!
So it is a good thing to give thanks and make music to the name of the Most High.
Basi ni kitu kizuri kupatiana shukurani na kufanya wimbo kwa
King James says it is good to give thanks, but this is NIV, it says it is good to praise the Lord.
ya kwamba ni vyema kumsifu Bwana.
Is that there in your King James? Does it say it is good to give thanks? Yeah. Can you?
It's a good thing to give thanks unto the Lord.
Hallelujah.
Haleluya!
What are we saying?
Tunasema nini?
The Lord has been so good to us.
Bwana amekuwa mwema sana kwetu.
We have seen His favor.
Tumeona kibali chake, tumeona upendo wake, tumeona wema wake.
We have seen His love. We have seen His goodness. And today as we gather, as the Bible says, it is a good thing to give thanks unto the Lord.
Na leo hii tunapokusanyika, na Biblia inasema ni kitu chema kuleta shukurani kwa Bwana.
We cannot take it for granted what the Lord has done.
Hatuwezi chukulia kimzaha kile ambacho Bwana amefanya.
It is good for us to lift up our voices in this gathering, in this service, at this moment, to give thanks to the Lord, because He has done good things.
Ni vyema kwetu sisi kuinua sauti zetu katika kusanyiko hili, katika ibada hii, wakati huu, kuleta shukurani kwa Bwana kwa sababu ametenda mambo mema.
Say, and to sing praises unto thy name.
Yes, we will give thanks to the Lord.
Tutaleta shukurani kwa Bwana.
Ametembeza viwete, nimemwona, nimemwona, viziwi wasikia, nimemwona, mabubu waongea, nimemwona,
Hivyo wakati mmoja
he was in church like today. It was not even a joint service.
alikuwa kanisani kama siku ya leo, hata haikukuwa ibada ya jumla.
So the mightiest prophets of heaven just came to bless. In fact, it was to greet the church, just to greet the church.
Na kwa hivyo manabii wakuu sana wa Mungu walikuja tu hewani kusalimia kanisa,
They did not even decree healing.
hawakutangaza hata uponyaji.
So Anthony and I went back home. They took him back home, still not able to walk.
Kwa hivyo Anthony Andaye akarejeshwa nyumbani kama bado hajatembea.
That is the boy.
Huyo ndiyo kijana.
Ukiangalia hata hiyo miguu utaona venye ilikuwa imejikunja kabisa, imekaa kama kamba. Sasa huyu kijana akarudi nyumbani hajapona, lakini alikuwa ameletwa kanisani mara mingi sana. Sasa wakati alifika nyumbani, hivyo ndio alikuwa anatembea. Hiyo ni Anthony Andaye wa highway. Leo sijui sasa venye, I don't know. Lakini alipofika nyumbani, watu ambao waligundua kwamba anaweza tembea walikuwa watoto wenzake. Alipotoka kanisani Jumapili akafika nyumbani, sasa watoto wenzake wakaanza kukimbia wakiambia watu kwamba kujeni muone Anthony Andaye amesimama anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kwa hatua kidogo kidogo mpaka saa hii Anthony Andaye anaenda shuleni. So I'm saying this
Kwa hivyo ninasema hii
and with a lot of confidence
na ujasiri mwingi
that this is where the blood of Jesus is raising people.
kwamba hapa ndipo mahali ambapo damu ya Yesu inawainua watu.
Let me ask you.
Wacha nikuulize.
I know some of you are elderly.
Najua wengine ni wakomaa, mmekuwa katika makanisa zenu kwa muda.
You have been in your churches for long. But just like the cripple we have been celebrating, that is Anthony Andaye.
Huyo ni Anthony Andaye.
Just like the cripple we have been celebrating, ambayo mmesikia mzee akishuhudia, huyu mzee anatoka hapo Omolalu, tulienda kusherekea.
Kama huyo kiwete ambaye tumekuwa tukisherekea.
You have been in church for long, but I'm sure you have never seen such a cripple walking in the church where you are going.
Umekuwa kanisani kwa muda, lakini niko na uhakika hujawahi ona kiwete kama huyo akitembea kwa kanisa ambalo umekuwa.
Kwa kanisa ambalo? Hallelujah.
Hallelujah.
So you have not made any mistake.
Kwa hivyo haujafanya kosa lolote.
So this is the place to be.
Kwa hivyo hapa ndipo mahali pa kuwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
And you never know, maybe, and then you heard this old man, huyu baba ya Blessing alisema ya kwamba yeye alitoka kwa mkutano, amesahau tarehe, lakini yako na hadithi mrefu sana. Huyu hata mke, mama ya mtoto alimtoroka. Na sababu hata iko yenye amesema hapa, sababu ilikuwa kwa sababu mtoto alizaliwa kiwete. Mama akakuja akatupa mtoto hapo, akaenda akamwachia mtoto. Sasa walienda kwa mkutano wa Menengai, nataka unisikize vizuri. Akarudi nyumbani, mtoto hajatembea. Akakaa hadi mwezi gani, Pastor Baraza? Sema tu ukiwa hapo, time we don't have. Mwezi wa 3 akiwa nyumbani baada ya kutoka Menengai, miaka 7.5 hajatembea. Mzee mwenyewe akaona kwamba mtoto ndio huyo amesimama anatembea mpaka saa hii. Hallelujah. So I'm encouraging you, don't think that it's just during the healing service that we come and bring you here.
Kwa hivyo nawahimiza msifikiri kwamba ni wakati tu wa ibada ya uponyaji ndio tunakuja tunawaleta hapa.
Now you have a place to worship.
Sasa uko na mahali pa kuabudu.
Hallelujah. A place where there is hope.
Hallelujah. Mahali ambapo kuna tumaini.
If you cannot make it here where you come from, there are altars. I heard there's Magada, there's Chango there, there's Gambogi. Take these people to the altars of the Lord. That is the truth of the matter.
Ikiwa hauwezi kufika hapa, najua kuna madhabahu kule Magada, Chango, wapelekeni hao watu katika hayo madhabahu.
And when you come, we don't ask you for anything. We don't ask for registration fee. We don't tell you to buy some water at 1,000 shillings. We don't do that.
Na mnapokuja hatuwaambii mkapate kurejista chochote, kutoa chochote ama kununua maji kwa 1,000.
Kwa 1,000. No, we don't do that.
Hatufanyi hivyo.
When the mega prophets just decree live on radio like that and people receive their healing.
Wakati manabii wakuu sana wa Mungu wanaamurisha katika redio na watu wanapokea uponyaji wao.
Right now, a cripple has walked in Machakos.
Sasa hivi kiwete ametembea kule Machakos.
A cripple has walked in Kitale.
Kiwete ametembea kule Kitale.
A cripple has walked, I think, is Narok. We are talking about 6 now. 6 of them.
Kiwete ametembea kule Narok. Sasa tunazungumzia viwete 6 sasa.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the healing anointing is still ongoing. We are still discovering miracles. Even you, maybe your cripple is walking and you don't know.
Na upako wa uponyaji bado unaendelea. Hata wewe utapata uponyaji wako.
So welcome so much.
Kwa hivyo karibuni sana.
I thought it was important to tell you that.
Nilifuazia ni muhimu sana kuambia hiyo.
Ili kwamba usifikirie kwamba hapa ni kwa basari unakujanga tu siku ya ibada alafu unarudi siku ya uponyaji. Hapana. Hapa sasa tuko katika uwepo wa Mungu. Sasa hapa ndiyo damu ya Yesu inatiririka. Haleluya. Ukiwa na macho unajua tu hapa, wacha ni kama huyo kiwete alitembea, wacha tu niendelee kwenda pale. Na siku moja, siku moja macho ya huyo kipofu ambaye umeleta itafunguka. Bwana asifiwe. I want to thank the Lord so much.
Nataka kumshukuru Bwana sana.
I want us to give our offerings
Nataka tutoe sadaka zetu
before we go to the announcements,
kabla tuende kwa matangazo.
so we can get some worship
Kwa hivyo tunaweza pata ibada tunapoinuka kwa miguu yetu.
as we rise up on our feet. We worship the Lord as we worship the Lord with our offerings, tithes and offerings.
Tunapomwabudu Bwana na sadaka zetu katika jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus. Just rise up on your feet wherever you are.
Inuka tu kwa miguu yako mahali popote ulipo.
Worshipers wamekaa wanatafuta sadaka.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Tunaweza anza na hizi rows huko. Nakuja polepole unarudi, alafu na hii ya huko pia nakuja polepole unarudi, alafu baadaye ya katikati.
Hallelujah. Oh, amen. Hallelujah.
Tunaweza anza kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Yahweh. Amen. Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Oh, Yesu. Yesu. Yesu nakuabudu. Yesu nakuabudu. Yesu nakuabudu. Oh Yesu nakuabudu. Yesu nakuabudu Yesu. Yesu nakuabudu Yesu. Siku ya leo Yesu. Oh, Yesu. Yesu. Wacha nikuabudu leo Yesu wangu. Oh, Yesu nakuabudu wewe leo nakuabudu Yesu. Yesu.
Nakupenda Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda, oh Yesu, Yesu. Mwami, khwitsomianga. Mwami, khwitsominja. Mwami, khwitsominja. Oh, Mwami, khwitsominja. Mwami, Mwami wanje, khwitsominja. Mwami wanje, khwitsominja. Mwami, minja, oh, Mwami, Mwami wanje, Yesu ndakhuyanza, ndakhuyanza, Yesu wanje, Yesu wanje, Yesu yanza, oh, Yesu, Yesu, Yesu ndakhuyanza, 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 Yesu wanje, ndakhuyanza, Yesu yanza, Yesu yanza. Yesu khwitsominja, khwitsominja mumwoyo kwanje, Yesu, umakhole bibyo, Yesu wanje, Yesu wanje, khwitsominja, Yesu wanje, mumwoyo kwanje, Yesu wanje, khukholanga, Yesu, oh, Yesu, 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 niwe onyala mang'ana kosi, niwe onyala, Yesu, niwe onyala, oh Yesu, niwe onyala, Yesu, Yesu wanje, onyala kosi, Yesu wanje, niwe onyala mang'ana kosi, nyala, oh Yesu, Yesu, Yesu niwe onyala, Yesu wanje, niwe onyala mang'ana kosi, so Yesu wanje, Yesu, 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 khufumianga mumwoyo kwanje, khufumianga, Yesu, khufumianga, oh Yesu, khufumianga, Yesu, Yesu, oh Yesu, Yesu, khufumianga, oh Yesu,
So much.
Asante sana.
I want us to sit down for a while.
Nataka tu Imani ni kipengee cha vitu ambavyo vinatarajiwa
Not seen. And a confidence of things not seen.
na ujasiri wa vitu ambavyo havionekani.
Hakikisho, hakikisho.
Hakikisho ya vitu ambavyo havionekani.
You may not have walked today,
Unaweza kuwa haujatembea leo
or your eyes are not open today.
au macho yako hayajafunguka leo.
Please believe.
Tafadhali amini.
The decree was so powerful.
Amri ilikuwa kuu sana,
And we have witnessed and we will still witness.
na tumeshuhudia na bado tutashuhudia.
I'm sure we will come back here to celebrate many of the miracles.
Nina uhakika tutarudi hapa kusherehekea miujiza mingi.
So the Lord bless you so much.
Kwa hivyo Bwana wabariki sana.
He is a good God.
Yeye ni Mungu mwema.
And please, if you have come for the first time,
Na tafadhali, ikiwa umekuja kwa mara ya kwanza, isikuwe ni siku ya mwisho.
it should not be the last time. Therefore, I want to hand the microphone over to the regional overseer.
Kwa hivyo nataka kupeana kipaza sauti kwa mwangalizi wa eneo.
I know we have many visitors today.
Najua kuna wageni wengi sana leo.
We want to celebrate our visitors.
Tunataka kusherehekea wageni wetu.
Besides those who had conditions,
Kando na hawa ambao wako na hali tofauti,
we are those that who just came to fellowship with us.
kuna wale ambao walikuja tu kushiriki nasi.
It is good we know
Ni vema tuwajue mahali ambapo wametoka.
where they have come from. We have pastors here
Tuna wachungaji hapa
from every part of this region
katika kila sehemu ya eneo hili, ya kwamba wakaweze kujua,
that they may take notice. And he will take on to also bring in whatever we need to know.
na pia ataendelea kuleta kile ambacho tunahitaji kujua.
We have heard that we have been mentioned as one of the cities that will be doing the Friday worship.
Tumesikia kwamba tumetajwa kwa mojawapo ya miji ambayo itakuwa ikifanya ibada ya Ijumaa.
So we must organize ourselves well.
Kwa hivyo lazima tujipange vyema.
Please don't be a people that will let us down.
Tafadhali tusiwe watu ambao watatushusha.
You don't know why the Lord is mentioning us
Hatujui ni kwa nini Bwana anatutaja
among the many cities.
miongoni mwa miji mingi.
Bwana anatumulika, si ndio? Acha tujitoe. Karibu.
Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. As we take our seats,
Tunapoketi,
I want the senior pastors to write the announcements and hand over to Overseer Okanga here.
nataka wachungaji wakuu wakapate kuandika chini matangazo na wampe mwangalizi Okanga.
So you just write on a piece of paper and pass over.
Unaandika tu kwa karatasi na kupeana.
As we do that, I want to recognize the first time visitors.
Tunapofanya hivyo, nataka kutambua wageni wa mara ya kwanza.
If you are visiting us for the first time,
Ikiwa unatutembelea kwa mara ya kwanza,
whether you've brought the sick
uwe umeleta mgonjwa
or somebody just invited you to church,
au mtu alikukaribisha tu kanisani, inuka tu kwa miguu yako.
just rise up on your feet. Only the sick will remain seated.
Wagonjwa tu ndio watabaki wamekaa.
But if you are a guardian, you brought the sick,
Lakini ikiwa wewe ndio unamtunza, umeleta huyo mgonjwa, nataka uinuke kwa miguu yako.
I want you to rise up on your feet. And any other person,
Na ikiwa wewe ni na mtu mwingine yeyote,
let us clap to Jesus.
wacha tumpigie Yesu makofi.
Inuka tu kwa miguu zako popote ulipo. Naona, najua tuko wengi, usiogope. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri, ni wengi sana sana. Kama wewe ni mgeni, kama haujawahi shiriki kwa kanisa lolote la toba, inuka tu, mashemasi watakusaidia. Nataka tu uje hapa. Tuendelee kupigia Bwana Yesu makofi. Wapi makofi ya wageni jamani?
Sijui kama kwenye hema huko mtu ananiangalia, kama kuna mgeni msaidie aje. Just come forward. We are still waiting for you. Let us continue clapping to Jesus.
Kuja tu mbele, bado tunakungojea.
Endelea kumpigia Bwana Yesu makofi mazuri. We will give you a microphone. You'll just tell us your name and where you come from.
Tutakupa kipaza sauti, utatuambia jina lako na mahali ambapo unatoka.
Karibuni sana kwa jina la Yesu.
Ningelipenda kuwasalimu wote katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Siku ya leo namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani, amekuwa mwema ndani ya maisha yangu. Ameniongoza, nimeweza kufika hapa siku ya leo. Ni kwa ajili ya kumleta ndugu yangu hapa. Ni mara yangu ya kwanza kuingia katika kanisa hili. Sijawahi. Mimi mwenyewe ni mshiriki wa kanisa la Wakweka. Kuzaliwa nimezaliwa kule Chango, ambapo niko huko kwa saa hii kwa ajili ya ugonjwa wa ndugu yangu. Lakini pale ambapo nimeweza kupata nyumba ni hapa nyuma ya Mzurio tu, hiyo shule ya Mzurio nyuma yake. Hapo ndio kwangu. Kwa hivyo tumeweza kumleta ndugu yetu hapa. Mimi ndio mdogo kwao, yeye akifuata huyu, huyu ndio mkubwa kwetu. Kwa hivyo mengi huyu atasema. Mimi naitwa Emily. Lile nililoenda kutafuta ni Ukiru hapa tu. Na mbarikiwe wote.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Mimi namrudishia Mwenyezi Mungu shukran jinsi mwenyewe alipanga nikatendeka vile imetendeka. Hakika Mungu ni wa ajabu. Nilikuwa jana saa 1 hivi nikasikia mama mwingine akiniambia, Rose, huyo ndugu yako alikuwa mgonjwa, anaendeleaje? Nikamwambia huyo ndugu yangu angali tu hiyo hali alikuwa, na akaniambia unaweza kukubali kesho tuende Mbale. Nikamwambia ndio. Nikaitika kwa haraka na nawarudishia shukrani wale wameshughulika mpaka mimi nimefika hapa. Nasema jina la Bwana litukuzwe. Mimi mwenyewe ni mshirika wa Friends. Msichana wangu wa tatu ni mshiriki wenyu, anaishi huko Naivasha. Hata jana vile nilimwambia akaniambia, mama, peleka anko huko atapata uponyaji. Bwana asifiwe. Mimi mwenyewe ni Mkweka, kwetu ni Chango, lakini nimeoleka Gambogi. Hata nimeona hapa wasichana wengine tunatoka nao huko Gambogi. Bwana asifiwe. Mungu atende yaliyo maajabu. Bwana asifiwe. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Naomi Ombisa, natoka Maanga, nashiriki jeshi la wokovu. Mungu atubariki sisi sote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina ni Pamela Mganga, na sio mara ya kwanza nilikujako hapa, hata hapa hata Nakuru niliendako. Mganga mwenyewe ndio huyu. Mimi ni jirani wa Elizabeth Rubai. Sijui kama ako hapa. Ndio ule. Sasa ndio yeye ananihimizanga kabisa nikuja kanisa nipate maombi. Lakini sasa ni yani kurudi tu nyuma. Lakini mimi nahitaji tu maombi. Mniombee mzee wangu ugonjwa ulimchapa 2023. Sasa hata kuongea haongei. Lakini chenye nahitaji tu ni maombi. Nyumbani ni mkingi. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe.
Na Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Rose Andisi. Mimi napenda hii kanisa. Sio mara ya kwanza kuingia. Mimi nilikuwa naingia huko mbali. Wa mbali ndaingira kuyo. Omusakulu wange ni msala wange bukana mtini ino. Babe kuyengo omulalu.
Walikuwa huko nyumbani wa Mlalo.
Omwana kutoka nyumbani wa mulalu. Huyu mtoto amepona huyu.
Ni kisoni changu.
Ni kitukuu changu.
Na huyu Elifas ni mtoto wangu, ni mjukuu wangu. Sasa huyo mtoto alikuwa, watoto wangu walipepa wakatembea na yeye, mjukuu wangu na mtoto wangu wanatembea na huyo mtoto mpaka tunasikia ati anapona. Nilisukuru, nikaamini Mungu ni Mungu na ni Mungu wa ajabu. Ma bwana wangu tena alikuwa anapenda hii dini. Mtoto wangu tena alimpeleka huyu Evelyn, alimpeleka kutoka Mralu, walienda Kisumu. Bwana wangu alienda na fimbo kama hii. Nilikuwa nakaa nje nakaona mtu anatembea, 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 anakuja nyumbani, anakuja nyumbani. Nikasema huyu ndo mzakuruwa. Na nikaona kweli ni yeye. Amewacha fimbo, anakuja ananiambia ndizi, huko uponyaji huko, nimepona, hata nimeona nabii, nimeona nabii na maji. Nilifurahi, nilifurahi. Bwanangu alikaa miaka kidogo na alifariki. Sasa mimi ni mama mjane, naitwa Rose Andisi. Mimi kanisa yangu ni PH. Napenda kanisa, napenda Mungu kuliko kitu kingine. Kwa maana yeye ndio uzima, yeye ndio uzima na wa milele. Mimi ni mgonjwa pia. Mimi naumia na ugonjwa wa ulcers, mimi naumia na ugonjwa wa arthritis, mimi naumia na ugonjwa wa ulcers. Mimi ugonjwa wote umenisindia. Alafu mimi wale walikuja kwa boma yangu wakasema, nikawaambia tu watoto walikuwa wanini wasiriki walikuja huko Mraru, mimi sitachelewa mbali. Hata kama mimi nitakosa karama, mimi naenda. Mchana yote mimi nafikiria nitaendaje. Saa hiyo mimi napata pesa. Nikaona wacha niende na fungu la kumi yangu, niende kupeleka kwa kanisa, mimi nakuja. Mimi nalipa, na ndio mimi tena naenda nyumbani kuvaa tena, ndio mimi mnaniona hapa. Mimi nashukuru kanisa hii. Mimi nashukuru kanisa hii. Mungu awasaidie. Asante. Kwa majina ni Rose Andisi kutoka Bunyore, na mimi niko Marakoti. Mungu ambarikie. Asante.
Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Mimi penye nimesimama hapa ni mara yangu ya kwanza kukanyaga hapa. Na penye natoka Jisambai, sehemu ya Buyangu. Hii kanisa mimi naipenda. Niko na marafiki huko wenye wanashiriki kwa hii kanisa. Huwa kila mara huwa wananitembelea. Na kitu chenye kimenileta tu hapa, niko na msichana yangu. Nimetembesha msichana kila umbali na umbali, lakini kuanzia sasa ugonjwa yenye imebaki iishe hapa. Kupitia kwa damu ya Yesu, Yesu kila kitu anaweza. Nilimkumbatia Yesu. Ilifika pahali nilikata tamaa. Muda si muda ikatendeka hapo. Na nikarudi nyuma. Muda si muda Yesu akaniregesha. Akasema, mtoto yangu umetembea lakini imefika mwisho wa hapa. Kuanzia sasa mtoto wangu aligonjeka, alianza ugonjwa 2009 mpaka 2000 amekuja kupua kwa hii mwaka mwezi wa 7. Saa hii hako na 16 years. Namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani. Ingekuwa pahali pa kukufa angekufa, lakini kwa hii miaka zote penye amemaliza, Mungu anampenda. Mungu anampenda. Ninamshukuru Yesu kabisa, amenitoa umbali. Nilikuwa yule kiumbe kidhaifu, lakini nikafifia kabisa, lakini kwa yote ikawa bure. Yesu anatenda. Penye hako Laura, naomba tu simama kwa miguu zako, wakuja kukuona. Ninaomba penye upo kuja, wakuja kufanya nini? Wakumulike tu. Shida ni kidogo tu, penye anaumia tu ni kidogo. Alifunga miaka 13 la bila kwenda choo, na kupitia kwa Mwenyezi Mungu Yesu alitenda. La bila wapi choo. Tumbo ilikuwa hivyo, mwili ilikuwa kama kale kamilioni.
Kanafufua, kanarudisha. Lakini kupitia kwa maombi Yesu aliwezesha kila kitu kilitendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Jacqueline Midecha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi naitwa Laura Rofina, huyu ndio mama yangu na mimi ndio first born.
Amen.
Nataka mniombee nitembee kwa miguu zangu niende shule.
Ashaomba, najua shaomba wewe utatembea.
Asante.
Sawa.
Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Tumshangilie Bwana. Namshukuru Bwana ni kwa sababu ya nafasi nyingine amefanya siku ya leo. Namrudishia Mungu shukrani ni kwa sababu ya uzima na kibali kikubwa cha siku ya leo. Ni upendo wa namna gani Bwana ametupenda nao kama kanisa la nyakati za mwisho. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Kwa majina ni Violet Ambogo. Mimi si mgeni, mimi ni mshiriki wa toba. Nikiwa kwangu mimi huwa nashiriki na huko Lugari huwa mimi nashiriki chini ya mchungaji Beatrice. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Frank huwa nashiriki hapo. Lakini nataka kumshukuru Mungu mchana wa leo ni kwa sababu nilitembea pande hii ya Mbihi kutembelea watu wangu, na nilikuwa nirudi leo, na kwa sababu Mungu wetu ni wa mipango, singeweza kupita niende bila kuingia katika nyumba yake siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo niko katika nyumba hii, namshukuru Bwana ni kwa sababu ni kibali kikubwa. Sikujua ya kwamba siku ya leo nitaingia katika nyumba, lakini ninashukuru Mungu ni kwa sababu ni Mungu wa mipango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mbarikiwe sana na Mungu wa amani awabariki sana katika jina la Yesu. Amen.
Kanisa mjambo. Naitwa Collins Libese, nashiriki PAG, lakini leo nimekuja kushiriki na nyinyi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Victor Mshira, natoka Maanga.
Amen.
Madhabahu na washirika wenye wamekuja kwa Mbale Main Altar. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Michael Ruminde. Nashiriki, mimi si mara ya kwanza kushiriki Vihiga Main Altar, lakini huwa nashiriki Kisumu Main Altar under SDB Charles Gero, na kwa sasa nimerejea nyumbani nashiriki Magada Altar under Overseer Leha. Sasa mimi nawashukuru na nimesema nimeongea Kiswahili na Kijaluo Kisumu sana, mniruhusu nnomeko runyole ingu. Bwana Yesu yetsomiwe. Yetsomiwe kandi. Mungaribishanga Vihiga Main Altar. Embo mno. Na mbarikiwe. Nilitembea na mama watoto ama bibi yangu kipenzi mwenye Mungu alimpatia, tafadhali kuja usalimie kanisa. Mama Brian. Tumeshiriki hapa mara ya kwanza, sasa hatuwezi jificha mbele ya Bwana na utukufu wa Bwana umetangazwa. Tafadhali salimia kanisa la Bwana, kanisa la Prophet.
Bwana asifiwe. Unaona vile waliita wageni, nilikuwa nafikiria wanasema wageni wenye si watobo, wenye wanaingia mara ya kwanza. Hivyo ndio nilielewa. Actually nilikuwa nimesimama. Vile nilisikia ni kama wanasema wageni wenye wa kwanza kwa huduma. Nikarudi nikakaa. Mnisamehe sana. Majina naitwa Nancy Andeka Michael. Vile mzee amesema tulikuwa tunashiriki mpaka hata last Sunday tulikuwa tunashiriki Oasis Main Altar chini ya SDAP Charles Gero. Lakini nimekuja hapa. Pastor Violet, nakusalimia. Nimekuona hapa nimefurahi, niko mahali salama. Tulifika Magada tukaambia wawako. Sasa ikabidi tukuje mpaka hapa. Asante sana, mzidi kubarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dennis Siringi, natoka from Kegoe.
Lakini nashiriki huko saidi za Chango, lakini nilikuja hapo mara ya kwanza nikaenda Chango, lakini Mungu wa nabii anafanya kazi. Mi nilikuwa mgonjwa last, lakini hii shingo ilikuwa inaniuma, ilikuwa inauma huko uchungu, hata chakula sikuwa nakula, lakini nabii vile waliomba tu, lakini nikapona. Vile nilienda Chango, wakasema wamekuja huku na Madam Josephine wakaniambianga ukujange kanisa kila siku. Hata mwenye ananipea vitina, lakini mimi nashukuru Mungu wa nabii anafanya nini? Anatenda. Na Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Dennis Siringi, natoka Kegoe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Kwa majina naitwa Protas Savara, natoka sehemu za Banja. Na tulikutana na Pastor Edward akaniambia, "Hey, unasikia ukilia wewe ni mgonjwa sana, kuja tuende tuone kama unaweza pata uponyaji." Kwa sababu tangu mwaka jana nilipata ajali ya pikipiki kidogo tu hapa. Alafu wakati nienda hospitali nikaambiwa niko na ugonjwa wa sukari. Nimetibu hii mguu kwa hii muda wote. Imezidi, imekuja mahali imepona. Sasa kupona kwake imekuja imeshika kwa kifua hapa. Sasa kifua ikupumua, siwezi kupumua, yani kufanya kazi siwezi kufanya kazi, kutembea siwezi kutembea. Sasa ndio Pastor Edward akaniambia kuja twende, hata huko unaweza pata uponyaji. Sasa yenyewe kweli naona sasa kama nimepata uponyaji. Wakati nimeingia hapa nilikuwa nimekaa pale, wakaniambia and wagonjwa wote wakuja pande hii. Na hapa yani kuna kitu imeshika hewa yangu hapa. Yani hii hewa hata kupumua unaona unapumulia kwa kile kitu unasikia uchungu sana. Sasa wakati nimeingia hapa nimekaa hapo, sasa kile kitu imefunguka tu ni Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hiyo kitu yenye ilikuwa inanishika hapa sasa nashindwa kumbe ilikuwa hewa ama ilikuwa nini? Sasa nimeona tu hii hewa inatoka tu. Sasa yote karibu mara 100 nikifanya tu hiyo. Lakini naona hiyo kitu sasa imeisha. Basi kwa hivyo nimeshukuru kwa siku ya leo. Mungu azidi kuniponya tu niweze kupona. Asante.
Nothing can be added, nothing can be removed.
Viongozi na wale ambao tumefika mahali hapa, tusalamiane katika jina la Yesu. Hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena?
Hatujambo.
Mimi ni furaha iliyo kubwa kuona umati kama huu. Sisi tumetokea sehemu za Chango hapo Makora. Mimi ni mshiriki wa PAG, lakini kwetu ni sehemu ya Banja kuelekea Givogi. Nilikuja kusaidia babangu mzazi akiwa hapa, Alfred Mwangi. Nimeona ile hali ambayo tunapitia, hata huko tunapitia hali hiyo. Kwa hivyo nimejua uponyaji huko, atapona katika jina la Yesu. Mbarikiwe.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi sio mgeni, isipokuwa nimesimama kutoa shukrani zangu, ambapo muda wa wiki 2 nilikuwa hapa nikihitaji maombi na nikaombewa kwa msichana wangu ambaye alikuwa amepotea kwa muda wa miezi 2.5. Ilikuwa saa 4 ya usiku, nikasikia anabisha mlango, amerudi kwa boma.
Hiyo ndio sababu imefanya nisimame nirudishie Mwenyezi Mungu shukurani kwa maombi ambayo niliombewa, na tena kwa vile anapenda soko ya Mbale, wengi wenu mtamuona na mseme mbona mamaka alisema amepotea na ndio huyu tunamuona. Ameingia tu saa 4 ya usiku. Mbarikiwe.
Amen.
Let us clap to Jesus.
Wacha tumpigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Welcome so much in the house of the Lord.
Karibuni sana katika nyumba ya Bwana.
I want to encourage you.
Nataka kuwahimiza.
Even you, you can just use your eyes and know that this is the right place to be.
hata wewe, weza tu kutumia macho yako Na kujua kwamba hapa ndipo mahali sawa pa kukua.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because this is where there is hope of healing.
kwa sababu Hapa ndipo kuna tumaini la uponyaji.
I have not seen Anthony Andaye. Alikuja kweli?
Sijamwona Anthony Andaye.
Round highway walimwacha. There's a baby here, a boy now going to school is called Anthony Andaye.
Kuna mtoto hapa kijana sasa anaenda shuleni anaitwa Anthony Andaye.
Wageni mniangalie msikize vizuri. I want to explain to you why you need to be coming to this church, this one here.
Nataka kuwaelezea ni kwa nini mnapaswa kuwa mnakuja katika hili kanisa hapa.
This boy was crippled.
huyu kijana Alikuwa kiwete.
And anajua makinikangi. He was pulling himself on the ground using his buttocks.
Alikuwa akijivuta kwenye mavumbi
akitumia
makalio yake.
So,
kwa hivyo
it was not in a healing service like this one.
Haikukuwa katika ibada ya uponyaji kama hii.
This boy Anthony Andaye,
huyu kijana Anthony Andaye,
when they found that he's a cripple,
walipopata kwamba yeye ni kiwete,
they started bringing him to church every day.
Walianza kumleta kanisani kila siku.
Every day.
Kila siku.
So at
Peana microphone kwa inakuwa mkono gani? Wako ni mkono gani? Which one is your side? Oh, sawa, uko sawa. Which is your hand? You should be knowing. Inakuanga wapi? Inakuwa mkono gani? Left. Left. Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina kuu la Yesu, Nakushukuru kwa leo hii.
I thank you for today. This is James Baraza.
Huyu ni James Baraza.
I raise him before you.
Ninamuinua mbele zako
to take the office of an overseer,
achukue afisi ya mwangalizi,
to assist overseer Ebi in Vihiga South,
amsaidie mwangalizi Ebi katika Vihiga Kusini,
to run the work of ministry,
kuendeleza kazi ya huduma,
for the revival you desire out of us,
kwa uvuvio ambao unatamania toka kwetu.
Father, I pray that you will grant him the spirit of wisdom,
Baba, ninaomba ya kwamba utampa roho ya hekima,
humility and obedience,
unyenyekevu na utiifu, kujitolea na ari.
commitment and zeal, I pray for the wife, that she'll be a wise wife,
Ninamwombea bibi yake, ya kwamba atakuwa mwanamke mwenye hekima, kumsaidia mwangalizi katika maombi na kila kitu inayohusiana na huduma.
to support the overseer in prayer, and everything pertaining to ministry I pray, my Father, that you shall bless their going out,
Ninaomba baba yangu, na utabariki kuondoka kwao,
their coming in, May your favor be upon him.
na kuingia kwao. Wacha kibali chako kiwe juu yake.
In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu ninaomba.
Father in heaven, in Jesus' name.
Baba mbinguni, katika jina la Yesu,
I Bring before you Kevin Kitty.
Ninaleta mbele zako Kevin Kiti.
I raise him in the office of an overseer
Ninamuinua katika afisi ya mwangalizi
to oversee the ushers in this region.
kuwachunga washemazi katika eneo hili.
I pray that you'll grant him favor,
Ninaomba ya kwamba utampa kibali, hekima na uelewa.
wisdom and understanding. I pray for the wife that she'll support him.
Ninaombea bibie ya kwamba atasimama naye, umpatie hekima
Grant her the wisdom that as we serve the Lord,
ya kwamba wakati atakuwa anatumia Bwana, tunapomtumikia Bwana katika eneo hili,
as we serve the Lord in this region, you expect us to run with the revival.
unatarajia tuende na uvuvio.
I pray for the unity of all.
Ninaombea umoja wa wote.
I pray that the ushers will be submissive to him,
Ninaomba ya kwamba mashemazi watajitiisha kwake,
that they may run the revival.
ya kwamba wataendeleza uvuvio
For they are a key people.
na
For they are a key people whenever it comes to groundwork
kwa sababu ni watu nyeti inapofikia kazi ya uwanjani katika uvuvio hii.
in this revival. We thank you.
Tunakushukuru, tunakubariki.
We bless you. In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amen. It is all about service.
Yote ni kuhusiana na huduma,
It is not about position.
sio kwa sababu ya nafasi.
So may the Lord help you
Na Bwana awasaidie,
and all of you be prayerful
na nyote muwe waombezi ili kukumudu katika hiyo afisi ya uongozi na utiifu.
to survive in that leadership office and obedient. The Lord bless you.
Bwana wabariki.
Mighty and everlasting Father,
Baba Mungu mkuu wa milele, katika jina kuu la Yesu,
in the mighty name of Jesus, today we came to worship in your beauty,
leo tulikuja kuabudu katika urembo wako na tukapeana sadaka zetu, fungu la kumi zetu,
and we gave our offerings, our tithes, out of what you have given us
tokana na kila ambacho umetupa
as a sign of worship.
kama ishara ya ibada.
We present these offerings before you,
Tunaleta hizi sadaka mbele zako
and we redeem them from every defilement.
na tunaziondoa kutoka katika unajisi wowote,
And for the purpose of which we have given,
ya kwamba kwa kusudi la kwa nini tumepeana uweze kutukuzwa.
may you be glorified. Remember every one of us
Kumbuka kila mmoja wetu na ubariki kila mmoja wetu, ya kwamba hakuna mmoja wetu ataweza kuteseka hitaji ama kukosa, lakini tutafurahia ya kwamba wewe ni Mungu wetu na unatubariki kwa utele.
and bless each one of us, that no one of us will suffer want or lack, but we will rejoice that you are our God and you bless us with plenty. We love you for today, even as we have put programs in place.
Tunakupenda kwa leo hii, hata wakati tumeweka ratiba katika mahali pake.
We pray that you will help us
Tunaomba kwamba utatusaidia kuendeleza kila ratiba kulingana na mapenzi yako.
to run every program according to your will. Preserve us and protect us.
Utuhifadhi na utulinde.
In Jesus' mighty name we pray.
Katika jina kuu la Yesu tunaomba, amina.
Amen. So those who are meeting, you meet.
Basi wale ambao wanakutana mkutane,
But as those other people are going for meetings, that I want to meet the overseers and the pastors.
lakini wakati hao watu wengine wanaenda katika mikutano yao, nataka nikutane na waangalizi na wachungaji.
Thank